Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, ukipenda Eagle Ezra, na wale ambao wako kwenye mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram, unaweza ukanifuata @EagleEzra ili tuweze kuzungumza. Asante tena zaidi kwa wale ambao wanazidi kutupea sapoti in terms of subscription na kuweza kutununulia credit. Back to politics. Mtazamaji, huwa nashindwa jinsi ambavyo Wakenya huwa tunafikiria. Wakenya tuko na changamoto fulani kwamba kipindi ambapo serikali inatumia pesa za serikali kuja kwetu kufanya maybe project fulani, eti kwamba ni favor wanatufanyia. Hapana, they are spending our money. Ni sisi huwa tunalipa zile hela. Tangia Rais William Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza walipoweza kuingia mamlakani 2022, 2023, 2024, gharama ya maisha imekuwa juu na bado inazidi kuwa juu. Serikali imeweza kucollect pesa nyingi tangia walipoweza kuingia mamlakani, pesa kutoka kwa kuuza bidhaa kama vile vyakula, kutoka kwa kuweza kuwauzia Wakenya mafuta ya juu, ya bei ya juu, pamoja na mambo mengine. Kitu ambacho walikuwa wanakifanya, walikuwa wanarudisha back zile pesa ambazo walikuwa wanatumia kipindi cha kampeni za mwaka 2022, na tayari wamekwisha unda pesa ambazo watakuja kupigia kampeni 2027. Na take it from me, kampeni za 2027 zinaanza next year 2025. Mapema, asubuhi na mapema, kampeni zitaanza 2025, kampeni za 2027. Unanielewa? Serikali hii iliweza kuunda crisis the moment waliweza kuingia mamlakani, na sasa hivi wanajaribu kusolve ile crisis ambayo waliweza kuiunda, alafu wanajaribu kuwaambia Wakenya kwamba they are delivering. And I've seen quite a number of people, quite a number of Kenyans kwenye mitandao ya kijamii wakiwapigia makofi. You have started delivering. Let me caution you and let me tell you, Maina, they are not delivering. They are solving the problem, the crisis that they created. Tunaelewana mpaka hapo? Take an example. Walipoweza kuingia mamlakani, bei ya unga iliweza kupanda kutoka shilingi 100 mpaka up to around 260. Gharama, mfano gharama ya unga wa 2 kg. Sasa hivi through the subsidized fertilizer ambao waliweza kupewa na Russia, wamepunguza unga up to 130 kutoka kwa ile 260 ambayo waliweza kuifikisha wakiwa wanasingizia Uhuru Kenyatta. Have they solved the problem or they have solved the crisis that they created? Unajua Wakenya tunafaa kufikiria somehow before tuanze kuwapigia makofi, tunafaa kuanza kufikiria somehow. Kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani, walipandisha bei ya mafuta kutoka 150 ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa ameifikisha, wakafikisha 230.
Kutoka hapo wakaanza kureduce 3 bob, 5 bob, 2 bob, alafu wanatuambia kwamba they are delivering the same as cooking oil. Mbona naleta haya mazungumzo yote mpenzi mtazamaji? Kwenye mitandao ya Twitter ama ukipenda X, kuna huyu kiongozi wa wengi bungeni mwenye anaitwa Kimani Ichungwah ameweza kusomewa na Wakenya vikali kwenye mtandao wa Twitter kwa kuweza kujaribu kuwa mislead, kuwapotosha Wakenya. Kimani Ichungwah anasema kwamba serikali yao ya Kenya Kwanza imeweza kutimiza zile ahadi ambazo waliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni, kama vile kuweza kupunguza gharama ya maisha, bila kujua kwamba Wakenya wamechanuka na Wakenya wamegundua kwamba they created a crisis and now they are trying to solve that crisis, wakiwadanganya Wakenya kwamba they have now delivered. Kimani Ichungwah akapost hivi jinsi ambavyo unaona hapo. Kenya Kwanza made strategic, bold and unpopular decisions to drive the country's economic revival. This is total contrast to the populist choice of consumer subsidies. These subsidies had proven to be costly and favored merchants over consumers. Although Kenya Kwanza's decision was initially unpopular and caused short-term discomfort, it is now yielding positive results. This emphasizes the importance of enduring short-term pain for the long-term gain, delivering the plan. Kisha akaweza kutuambia kitu cha kwanza hapo, the Kenyan economy persists in displaying remarkable resiliency and strength, exemplified by the shilling's impressive performance against the dollar. Wanatuambia kwamba wameanza kupunguza ama wameanza kustrengthen Kenyan shilling. Kisha akatuambia kwamba walipandisha mafuta, sasa hivi wameanza kuyateremsha yako mpaka 193. Tunataka kuwashika. Aya, wakakuja unga wakatuambia kwamba walikuwa wameupandisha up to 260, sasa hivi ni 130. Aha. Wakaja wakatuambia kwamba mafuta yalikuwa yamefika 400, sasa hivi ni 300 mafuta ya kupikia. Unaona all these things ambazo Kimani Ichungwah anajaribu kufanya what we call blogging. Hizi vitu zote kipindi ambapo waliweza kuingia mamlakani, bei yazo hazikukuwa hapa, waliweza kupandisha. Na sasa hivi baada ya kuweza kupandisha, kitu cha kwanza wamekwisha rudisha pesa za kampeni ambazo waliweza kutumia kupiga kampeni za 2022, na tayari wameweza kuunda pesa ambazo wataweza kutumia katika kampeni zijazo. Wameanza kuteremsha polepole. Mafuta hayajaweza kufika mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuyaacha 150. Mafuta ya petroli, mafuta ya kupikia hayajaweza kufika mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuyaacha 250. Sasa hivi yako 300. Unga wa kupikia hujaweza kufika 100 mahala ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuacha, uko 130. Alafu wanatuambia kwamba they have solved, they are delivering the campaign promises. Hata kama ni Mkenya mjinga, si hapa hivi amekwisha gundua kwamba they created a crisis and now they are solving the crisis. Tayari wameanza kampeni za 2027 baada ya kuweza kuwanyanyasa Wakenya wa kawaida. So Wakenya wakaweza kujitokeza kwenye huu mtandao wa Twitter, mahala ambapo huyu mtu ambaye anaitwa Kimani Ichungwah aliweza kupost, wakaanza kuretweet kwa kuweza kumsomea hivi vikali. Kuna huyu mwenye anaitwa MC Aluji Serikali akasema hivi, you create a problem and you solve it, then you congratulate yourself for working. That's what we call our own goal. Unasikia kitu ambacho nimeweza kuelezea hapa hivi? Nimeweza kuelezea my take and this is MC Aruji Serikali's take. Anawaambia hivi, Wakenya si wajinga bwana. Mliweza kuunda tatizo, sasa hivi mnajaribu kusolve hilo tatizo mkiwaambia Wakenya kwamba eti mmeweza kufanya kazi. Hamna kitu ambacho mmeweza kufanya. Sikiliza, sikiliza. Huyu anaitwa Babagina akaja akamwambia hivi, please leave this nonsense to Itumbi. I'm sure you know that once we feel the effect of price reduction, we shall all become government bloggers and you will not need to sell any narrative. Just work, we shall see and act accordingly at the ballot. You talk too much. Stop. Akamwambia hivi, huu ujinga ambao umeanza kueleza, oh, serikali imeweza kufanya hivi. Kama serikali ingekuwa imefanya kazi, hamungekuwa na haja ya kuweza kujitangaza. Ile kazi ambayo mmeweza kufanya ingekuwa inajitangaza peke yake. Akamwambia kwamba upuzi kama huu wa blogging achia Itumbi. Unanielewa? Akamalizia kumwambia kwamba endelea kuwadanganya wananchi, tupatane 2027. Alafu Godhard Mwaura akaja akamwambia hivi, Kenyans will make strategic, bold and rational decisions to drive the country's economy revival in 2027. You will live to tweet. Wakenya wanamwambia kwamba ngoje 2027 nyinyi mtaenda nyumbani. Maoni ya mwisho ni kutoka kwake Edwin Onyiel akasema kwamba you have been in the government between 2017 2022. Does it mean that it was by design that you, Ruto, Ndindi and the like minded steered up the cost of living, then you are currently lowering it by the same design? PO Box Home 2027. Akawaambia hivi, bwana, wacha kutufanya watoto. Nyinyi wote mlikuwa kwa uongozi, mkaja mkaongeza juu. Sasa hivi mnataka kurudisha chini, mkiwadanganya wananchi eti kwamba mna solve issues. 2027 mtaenda nyumbani. Alafu Patrick Mutuna akasema hivi, Rutonomics, increase fuel by 60 bob, when they complain reduce by 17 bob, then they will clap for you and say how you have stabilized the economy. Maoni mengi ya Wakenya yameweza kumsomea Kimani Ichung'wah kwa kujaribu kumislead Wakenya. Sijui wazo lako ni lipi? Je, serikali hii inafanya kazi ama wana solve that issue that they created after assuming the office? Je, ukipewa muda hii leo uweze kupigia hii serikali kura, utawapigia waweze kurudi kazini ama wewe utawafukuza nyumbani? Kumbuka kwamba they created the problem, now they are trying to solve that problem ili waweze kuwatongoza muwarudishe mamlakani 2027. And let me tell you, mkimake a big mistake muwachague 2027, sijui venye tutakuja kusema hapa nchini, tutateseka.